Sead Ramovic kabadili nini kwenye kikosi cha Yanga mpaka sasa, kwa namna ulivyoitazama Yanga, especially mchezo wa juzi wa TP Mazembe ukiugusia pia?
Kwangu mimi Sergio Ramovic hajabadili kitu chochote kwenye upande wa Yanga.
Sawa.
Mimi mtu wa mpira sijaona alichobadili zaidi ya kuweka ile slogan ya gusa achia twende kwao.
Sawa, Mtoboli.
Manake alichotengeneza ni kuirudisha morali ya wachezaji wa Yanga, kwa sababu almost Gamondi alishaitengeneza Yanga na ilikuwa kwenye mwendo. Iliyumba hapo katikati kwenye mechi tatu. Nafikiri hizo ni internal issues ambazo mimi nafikiri management walizijua, ndio maana walimuondoa Gamondi wakamleta Sergio Ramovic. Lakini ukiniambia mimi Sergio Ramovic abadilisha Yanga, no, kwa sababu Yanga ni ile ile, na hata ukiangalia mfumo wao wa kucheza ni ule ule kama alivyokuwa Gamondi, umeelewa? Isipokuwa kaleta shime, umeona? Yaani kaleta shime hamasa, na kwa sababu yeye ni kocha mpya, kwa hiyo kaja pale kasema kwamba jamani, mimi sasa ni mtu mpya, mchezaji ambaye ataperform ndo nitampa nafasi. Labda raundi ya pili, wakati kipindi hichi ligi imeenda mapumziko, anaweza akaanza kuinject mbinu zake. Natarajia kumuona huyo kocha wa timu ikirudi mapumziko ndo nitasema kaingiza kitu, lakini kwa sasa hivi no, kae katulile neno gusa achia twende kwao. Kaja kakaa na Kibwana Shomari, kamwambia wewe unaweza, kuni akiba haiunguzi nyumba, kamweka pale basi, kawafuata kina Babu Kaji wale, kawaambia nyinyi wote wanangu mnacheza, kaniheshimisheni. Lakini Yanga iko vile vile, Yanga inamtegemea Clement Mzize, Yanga inamtegemea Aziz Ki, Yanga inamtegemea Pacome Zouzoua, Yanga inacheza mpira ule ule ambao alikuwa anacheza Miguel Gamondi, isipokuwa misunderstanding zao ambazo zilitokea internal. Uzuri wa engineer ana jicho, aliangalia vile vitu akanusuru, akamuondoa Gamondi, kwa sababu kwenye mayai ukiona yai moja limeoza huwezi kuyatupa mayai yote, akaweka kulitoa ile yai moja kwa maslahi ya taasisi, kwa sababu engineer amesoma na ana akili, akajua kabisa nini ninachokifanya hapa. Lakini Yanga Afrika iko vile vile.
Mtazamaji, kocha Sead Ramovic ama Saidi kama wanavyoita mashabiki wengi wa klabu ya Simba, wakiwa wanamtania mtani wao kwamba hajabadili kitu chochote. Vani ananiambia pia yeye anaiona ameongeza shime ama ameongeza morali ama hamasa kwenye kikosi na kusababisha gusa achia twende kwao, ikiwa inafanya kazi mpaka sasa. TP Mazembe anakufa 3-1. Uliona hiyo kabla mchezo kwamba Yanga angeweza kushine kwa kiwango kile, ama ulitegemea ngoma ingekuwa 50 kwa 50?
TP Mazembe ni ile ile tena, imeshuka zaidi kiwango safari hii, kwa sababu mwaka jana Yanga mwaka jana kwa finali ile ya
Mwaka juzi wanakwenda finali ya shirikisho walapiga nje ndani.
TP Mazembe alikufa 3-1 kwa Mkapa. Mbinu zilizotumika mwaka juzi ndio zile zilizotumika mwaka huu. TP Mazembe kafa vile vile. Mbinu zilizotumika Lubumbashi safari hii ni kwa sababu tu haya ni mashindano mengine tofauti na yale kule, Yanga wakapata sare. Kwa hiyo kwa miaka ya hivi karibuni Yanga wanaijua vizuri TP Mazembe kuliko TP Mazembe wanavyojua Yanga Afrika, na kwa sababu ndani ya Yanga alibadilika kocha tu, lakini wachezaji wale wale waliocheza ile kombe la shirikisho kipindi kile. Kwa hiyo to me sikuona kwamba Yanga yani TP Mazembe anaweza kufanya kitu special, kwa sababu nimeangalia mpira wao, nimeangalia wanavyocheza, nikaangalia na Yanga, nikaona tu kitakachojirudia ni kile kile tu, kwamba kwa Mkapa hapa Yanga atashinda. Basi wasiwasi wangu upo tu kwenye hizo calculation zao za kufuzu, kwa sababu wakati wanajitafuta walishakosea ile mechi ya kwanza kufungwa. Unajua haya mashindano makubwa ukikosea tu mechi ya nyumbani aghalabu sana kurudi kwenye njia. Kwa hiyo sitaki kuwakatisha tamaa Watanzania wenzangu, waendelee kununua calculator, waendelee kupiga hesabu zao za tukiwaki, lolote linaweza likatokea.
Kwa quality ya Yanga robo finali msimu uliopita kutolewa kwa goli kwa mazingira yale na Mamelodi, mwaka nyuma yake kucheza finali ya shirikisho. Kwa kundi hili unaweza kuona una wasiwasi kwa kiwango kwamba anaweza asiende robo finali.
Kwenye kundi la Yanga sasa hivi ukimtoa TP Mazembe na Yanga wenyewe, walobaki wako serious.
Maanisha MS Alger na Al Hilal Omdurman.
Al Hilal Omdurman wako serious. Kwa nini nakwambia wako serious?
Kwa nini unaniambia?
Wanacheza mpira wa malengo sana, mpira wa kuamini kwamba sisi tunataka kufika pale. Tofauti na sisi, unajua Miaka hivi karibuni hizi timu zetu zimeamua kucheza kwa mazoea. Yaani kwamba tutashinda, unajua tunacheza sana mpira mdomoni. Tunaamini sana quality yetu ambayo tunaionyesha kwenye ligi yetu hii ambayo ina timu nyingi dhaifu. Tunaamini kwamba ndio vitu ambavyo tunaweza kufanya. Kumbe hii mipira inahitaji mbinu. Na ndio maana umeona sasa hivi kama Yanga wameshtuka, wanataka kuanza kuwa serious. Ingawa wamechelewa kidogo, wakiongeza userious wakaamua kucheza kwa malengo, wasicheze kwa mashauzi, basi watafuzu, kwa sababu wasiishi kwa sababu wanamjua Ibenge. Wasiishi kwa sababu Ibenge ameshapata point 10, wakiamini kwamba Ibenge hatokaza. Ibenge anacheza kwa malengo. Kwa hiyo Yanga wakienda kule wasitegemee kushinda kwa Ibenge kwa kutumia mazoea. Lazima wakacheze, waende kwa mbinu, wakapange mipango thabiti, wahakikishe wanapata pointi zote tatu, na wasiamini kwamba kama walivyomfunga CR Belouizdad watamfunga MS Alger. Iko kitu hakiwezi kutokea kwa sababu wale wanatoka nchi moja Algeria, waliona wale ambao waliwakuta wale, na waliona juzi waliwakuta TP Mazembe, na wale jamaa wako serious, wanataka kwenda robo finali kwa sababu Algeria kidogo mpira ulidrop.
Kwa sababu gani?
Sasa hivi timu yao ile nikiangalia wakiamini kwamba wamerelax, lakini wenzao wanatumia mbinu. Ndio maana Yanga wakutana na timu ambayo ina mbinu wanapata ushindi. Yani kupata ushindi kwao ni shida sana. Ukiangalia kwa taifa, lakini wale walitumia nafasi, walikuwa wanajua nini wanakitafuta, walikuwa wanasubiri, umeona, wakaja wakapata matokeo. Kwa hiyo hata mechi hii ya kesho kutwa wakienda kwamba Ibenge sio na hizi hesabu zao, wasicheze, wasiwaachie mashabiki wacheze mpira, wachezaji waende wakacheze mechi kwa kutumia mbinu za mashindano ya klabu bingwa. Huo ndio ushauri wangu. Wakitumia mbinu, wakatumia akili ya kuwa na malengo kwamba sisi tunataka kwanza tuvuke robo finali kabla ya kufikiria kwenda nusu finali. Kilichowafanya Yanga waamini kwamba wao wanavuka kirahisi ni kwamba wakati wanaingia kwenye mashindano waliweka expectation kwamba wanachukua kombe la klabu bingwa. Ndio maana hata hizi timu ndogo ndogo zote waliamini Sudani kuna vita, wakaingia tu kichwa kichwa. Kilichowakuta nadhani uliwaona. Kwa this time waende step by step, waamini kwamba wanataka kuvuka makundi ili waende robo finali. Wakishafika robo finali wa study tena kwamba kuna mipango mingine ya kwenda nusu finali.
Clement Mzize, mchezaji bora kwenye mchezo wa TP Mazembe, unafikiri ameshakuwa sana, yani kaimarika kwenye nafasi yake ya ushambuliaji kama mshambuliaji mzawa? Tunaye sasa mwamba wa kutosha kabisa Mzize.
Mzize ni mchezaji mzuri sana, hata mimi na declare, lakini bado mdogo, asiendelee kupewa pressure kwa sababu mchezaji mkubwa unamwangalia anapolisaidia taifa wakati hana msaada mwingine. Unajua wachezaji wakiwa kwenye timu ya taifa, mimi ukiniambia Samata au Msuva wachezaji wakubwa nakwambia yes, kwa sababu wao hata akiwa kwenye timu ya taifa wanailibeba taifa, wana uwezo wa kucheza bila nguvu ya watu wengine. Unajua hizi kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga ushindi hadi unapatikana, kuna vitu vingi sana nyuma yake, si ndio? Ndio maana wachezaji unaona wana click. Lakini hata Mzize bado hajanishawishi. Ni mchezaji mzuri lakini hajanishawishi kuona kwamba sasa anahitaji kutegemewa na taifa, kwa sababu kwenye timu ya taifa ameshapewa nafasi mara kadhaa, bado hajaonyesha kitu. Umeona? Kwa hiyo mchezaji mkubwa unamuona pale anapotakiwa yeye asimame mwenyewe. Kwa mimi bado namtia moyo kwa sababu bado mdogo, asipe pressure. Na kumbuka Msuva alikuwa anatukanwa hivi hivi, lakini at the end of the day alikuja aka prove wrong, akafanya vizuri na akafika mbali. Kwa hiyo hata Mzize apewe exposure. Kama sasa hivi anataka kuondoka Yanga, ndo wakati wake aondoke aende nje ili akaendelee kuwa mchezaji mkubwa zaidi.
Asante sana.